Stand in front, man. Yeah.
Yeah, man, yeah.
Okay, Bruce, hii ni kwa mara ya pili tunapata nafasi kupiga story.
Yo.
Yeah, for sure.
Nataka kidogo uweze kuweka watu clear kuhusiana na remix. Ngoma yako hii mpya hii inafanya vizuri sana. Pengine hamna mtu yote, msanii yote mkubwa ambaye ashaomba kufanya remix naye?
Wasanii wapo ni wengi pia ambao wanataka kufanya remix, lakini ukiangalia nyimbo imeshaenda tayari.
Yeah.
Kwa kwamba lengo la kufanya remix ni kufanya nyimbo endelee kuwa kubwa zaidi, lakini nyimbo inajitosheleza yenyewe.
Yep.
Ukiangalia imeenda viral sana, unajua. So kitu ambacho tunaangalia sasa hivi ni remix outside of Tanzania.
Yeah.
Tunaangalia Kenya pale au East Africa. That's what we are doing right now.
Okay, so msanii wa Tanzania akija kuomba remix na wewe, kwa hiyo tunaminya kidogo.
Oh, kuna project nyingine tunaweza tukafanya pia, unajua, sio you tu.
Yeah.
Kuna project nyingi tunaweza tukafanya kwa sababu kama akitaka kufanya kazi na mimi kwamba amependa kile kitu ambacho nafanya.
Yeah. Yeah, true.
So tunaweza kufanya kitu kingine kikawa kikubwa zaidi kuliko you.
Okay. So
So Bruce, how do you feel kufanya kazi na father ambaye alikuwa father since hajawa na record label?
Yo, yo.
How do you feel?
Kwanza kuwa first born wa lebo yake ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ni heshima moja kubwa ambayo nimeipata and naheshimu hicho kitu. Naweza nikasema unajua, yani kitu kikubwa sana najua kuniamini pia, kuamini talent yangu kwamba anaweza kaniweka mbele ya watu kwamba huyu hapa anafanya naye kazi, he can do better.
Yeah.
Ni kitu kimoja kikubwa sana. So I really appreciate that. Yeah.
Bruce, kama umemsikiliza vizuri Country Boy wakati anaongea hapo, amekazia sana quality, yani kwamba anasema the cake is so big, kwamba hakuna ukubwa, kwamba sio hata akikuvalisha, yani wewe utabaki kuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Natamani kujua hii ina maana gani kwako.
Alishawahi kuniambia kwamba talent ndo boss. Unajua, huwezi kumwekea mtu ambaye labda kichaa kumwekea hela hiyo. No. Kwa kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa ni talent kwanza. Kwa hiyo talent yangu na value yake pia. So hakuna ile kwamba yo wewe labda ndo umeanza sijui nini, no. We are equal. That's it.
bwana, sisi tumefurahi kupiga story na Bruce pia, huenda huu mwaka ukawa ni mwaka wako kwa sababu ngoma imepenya na tutarajie mambo makubwa sana.
Yeah.
Pengine tutarajie collab na Country Easy Country Boy.
Yeah, hiyo ni muhimu kabisa. Kwa nini mimi nikatae collab na Dingi?
Country, hebu sogea kidogo basi tupe neno la moja la mwisho kwa Bruce, nini ambacho unahamsi katika muziki wa Bongo Flava?
Yo. Yes, sir. Bruce nimekuwa nikiongea naye sana mara nyingi, hata leo pia mimi kila siku nampa darasa langu ambalo najua dogo dogo kwamba awe yeye, aamini katika yeye, asiwe na mawenge.
Yeah man.
Unajua muziki una mawenge, hata cameras, lights, actions na mawenge sana, lakini yeah, you just be you man, be normal. Vingine vina flow, umeelewa? Kwa cha msingi utamsupport, lakini pia we got the beautiful queen right here.
Yeah. Yeah man, you know.
Deep Rider right here, man.
Yeah man.
What you gotta say about her, man? What you gotta say?
Yeah.
Sema chochote kwa Bruce, sema chochote kwa Currency, lakini pia sema chochote kwa muziki wako na muziki wa Tanzania.
Brandi kubwa. Yaani unajua ukishakuwa kwenye brandi kubwa, brandi inajibeba.
Yep.
Kwa hiyo unakuta mtu hata huna cha kuongea sana, matunda yanajionyesha. Bruce ndio huyo hapa, mwenyewe mmemuona, ngoma mnaziona, line mnaziona, afu ametoka kwenye mikono salama. Kwa hiyo yuko safe. Kwangu mimi ni kama kawaida, ni turu juu ya ngeu. Yaani kutoka Chuga mpaka hapa tumetimba kwenye kombe, yaani niko fiade.
Yeah man.
Yaani nikiingia tu wenyewe mnajua kwamba from a town, yani niko kwenye kombe.
Mambo.
Alafu kombe kubwa kabisa.
Yeah man.
Niko queen wa kitaa na king wa kitaa, yani it is what it is.
Akilabige kitu.
Always.
Okay, muziki wa watoto wa kike umekuwa ni mgumu sana, lakini sasa hivi umekuwa ni rahisi kwa sababu hata wasanii wa kike waliopata nafasi wanasaidia watoto wa kike wa chini. Kwa kweli tukija kwa mwaka 2023 umejipangaje pia katika kazi yako?
Kwenye game la kike linakuwaga hivyo since way back, lakini kwa sisi ambao tumeshazoea kuwa kwenye game tuna maintain since way back. Kwa hiyo tunaelewa kujipanga ni kufanya kazi nzuri baada ya kupata tuzo pia unajua na represent hii nani reggae dancehall, yeah?
Yeah man. Yeah.
Unaelewa. Kwa hiyo mziki mzuri unakuja pia. Rato Nation ni kampuni kubwa ina wasanii kibao pia wanakuja movement za kutosha. Kwa hiyo ni watu tu wakae wa stay tuned. Yani unatakiwa kunifuatilia kwenye Instagram page yangu, YouTube page yangu as Deeper Rato, unaendelea kuniona, alafu kule kwenye kitim team tunaendelea kutimua vumbi kama kawaida yani.
Bwana, big time basi, na tuingie ndani basi kwa ajili ya kusherehekea.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.